Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Karibu tuenende kwa pamoja. Naam, fungua nami katika kitabu cha Wathesalonike wa pili, Second Thessalonians, ukipenda Wathesalonike wa pili sura yake ya kwanza, tusome mistari miwili, mstari wa 6, mstari wa 6 na wa 7. Second Thessalonians chapter 1 verse 6 and verse 7. Mstari, Biblia yangu inasema hivi katika mstari wa 6 na 7. Kwa kuwa ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale wawatesao nyinyi, na kuwalipa nyinyi mteswao raha pamoja na sisi, wakati wa kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo kutoka mbinguni pamoja na malaika wa uweza wake. Naam, nikawa nahisi tu kuendeleza. Tulianza asubuhi ya leo kwa kusema kwamba mateso ambayo unapitia ni kwa kitambo kidogo tu, ni kwa kitambo kidogo tu. Kwa hivyo si kwa muda mrefu, usije ukakata tamaa. Hivyo ndivyo tulivyosoma tulipokuwa tunaanza pale mbeleni, na tukapata kutambua na katika kitabu cha Petro wa kwanza sura 5 mstari wa 10 kwamba mkisha kuteseka kwa kitambo kidogo tu, Mungu wa neema yote ambaye amewaita katika utukufu wake milele wa milele katika Kristo Yesu, yeye mwenyewe atawakamilisheni na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Naam. Na baada pale kutambua kwamba atawatia nguvu, mstari wa 6 tukivuka katika kitabu cha Wathesalonike, na anasema kwamba kwa kuwa ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale wawatesao nyinyi. Naam, seeing it is a righteous thing with God to recompense tribulation for them that trouble you. Naam, katika maisha haya kuna watu ambao nia yao tu ni kutaka kusumbua. Nia yao tu ni kutaka kuona ukiteseka. Nia yao tu ni kutaka kuona ukipitia maisha magumu. Yaani mtu ushaijiuliza, mchawi ama yule mganga anapoenda kugangua na kufanya mauganga zake, nini huwa inamfaidi? Wakati ambapo unafika mahali unaenda kuroga mtu akose usingizi usiku, alali, wale ma night runners anakimbia kwa nyumba akirusha mchanga na mawe kwa nyumba ya mtu tu usiku. Nini inamsaidia nini? Yeye amekimbia kula kwa uchi, watu wa kufanya marathon usiku. Nini kabisa huwa anafaidika na nini? Huwa anafaidika na nini? Maana hamna chochote ambacho anafaidika nacho. Lakini furaha yake tu katika mstari wa 6 ni kwamba awatese watu, mpitie, uumie. Wakati ambapo unasomesha watoto wako anakuambia, hey, unasomesha watoto, kwani utasomesha mpaka wapi? Tuacha tuone kama watakusaidia. Yaani anafika mahali watu wako wanasoma, alafu anafanyia mazingambo, mtoto anaenda pale. Nakumbuka kuna wakati mmoja nilisikia ushuhuda wa ndugu mmoja ambaye ni ndugu amesoma mpaka chuo kikuu. Ni mtu ambaye alipata first class honors katika engineering. Amesoma vizuri. Kazi ikatokea, anaenda interview. Akienda pale interview, akienda pale wanamuuliza hata jina lake. Hata jina lake mwenyewe hajui kusema jina. Mpaka yule ambaye alimsaidia, alimleta hapo, anaulizwa na yule ambaye amempeleka kwenye interview, wewe uniletea mtu ambaye hajui kuongea, mtu ambaye hajielewi, huyu alienda mpaka university, uko sure hii makaratasi ni yake? Uko sure si forgery mmefanya? Kwa sababu hata jina lake hajui. Unaitwa nani? Mtoto mdogo saizi, mtoto wa miaka 4 mwenye ameanza kuongea anajua jina lake mwenyewe. Mtu ambaye ameenda mpaka chuo kikuu hajui jina. Si mazingaumbwe hayo? Kwa hivyo si alifanyiwa mazingaumbwe. Kwa hivyo utapata kwamba kuna watu ambao raha yao ni kuona ukiteseka, ni kuona ukipitia shida, ni kuona ukikosa kufaulu, ni kuona ukihangaika, huna chakula. Anafurahi wakati hauna chakula, na ili hali haimfaidi chochote, haimsaidii chochote. Na asubuhi ya leo, mpendwa msikilizaji, unapotambua kuna watu aina hiyo wapo kwa wingi sana, wapo maishani, wapo tunaishi nao, wengine ni wale tulizaliwa nao, wengine ni majirani zetu, wengine tunafanya nao kazi. Nia yao ni kutaka tu kuona ukiteseka, unapitia mabaya. For instance, wakati ambapo unamnyima mtoto ambaye ni yatima nafasi yake kwenda shuleni, ameitwa tu shuleni, we mwenyewe ulimaliza kusoma kitambo, alafu unamnyima nafasi, ameitwa kwa shule fulani, unamnyima hiyo nafasi, itakufaidi? Na unafika mahali mtu anahitaji kazi, uko pale unamkazia hiyo kazi, umpatie kazi, wewe mwenyewe umeshaajiriwa, na hata akikosa kuajiriwa hutapata mshahara wake, itakufaidi? Na mwingine unafika mahali unakazia mwingine promotion yake tu, unajua hii huyu ndiye ana deserve, lakini unamkazia, unapatia mwingine, na si kwamba utapewa salary yake, hakuna.
Itakufaidi na watu wa roho chafu wanapenda tu kuona ukipitia shida tu. Anaona huyu mtu huyu anajifanyanga ameokoka, unapitia tu nao wanafurahi tu. Hao pamoja na wale ambao ni wachawi, warogi, majina hayo yote, call them manight runners, wako katika njia moja, wanataka tu kuona ukipitia mateso. Na ndiposa basi katika kifungu ambacho tumesoma leo, mpendwa msikilizaji, Biblia inasema kwamba kwa kuwa ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale watesao nyinyi. Ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso. Na ujue kwamba vengeance does not belong to us. Ni Mungu ambaye anatulipizia kisasi. Kwa hivyo ni haki mbele zake. Wakati ambapo wanakutesa hivyo, mwimbaji mmoja akaimba akasema, Bwana teta nao wanaoteta nami. Hey. Kwa hivyo basi popote pale walipo, mpendwa msikilizaji, asubuhi ya leo ni siku yao. Nawe pia katika mstari wa 7 vile sema kwamba na kuwalipa nyinyi mteswao. Wewe ambao unateswa, unapitia hali ngumu, kuwalipa nyinyi raha pamoja nasi wakati wa kufunuliwa kwake Bwana Yesu. Kwa hivyo basi nawe pia utalipwa raha. Usikate tamaa. Unapopitia usijaribu kulipiza kisasi mwenyewe, mwachie Mungu, maana ni haki mbele zake kwamba wote hao wanaotenda hayo yote, mpendwa msikilizaji, ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale wawatesao nyinyi. Tribulation for them that trouble you. Mungu atawapa hizo tribulations, watavuna kile walichopanda. Kwa hivyo si kazi yako kulipiza, si kazi yako kuwa fight. Mwachie Mungu, maana vita si vyetu bali ni vyake, atakupigania. Na kama vile tulivyoanza kipindi kwa kusema, kwa kitambo kidogo tu utapitia yale unapitia, lakini Bwana anaenda kuwalipa hao wale ambao wanakufanya upitie yale ambao unapitia. Umekosa masomo kwa sababu yao, umekosa kazi kwa sababu yao, umekosa promotion kwa sababu yao, umekosa kwenda kuona daktari upone kwa sababu yao, umekosa haki yako, shamba ambayo yafaa urithi na wamekunyang'anya, umekosa kwa sababu yao. Mungu anaenda kuwalipa tribulations those that trouble you in Jesus name. Huyo ni Mungu, ni haki. Mungu anaenda kutenda. Kwa hivyo ni kwa kitambo kidogo tu, usikate tamaa, endelea kuvumilia. Bwana anaenda kuingilia kati na anaenda kushindania, maana hata vita si vyetu bali ni vyake. Mruhusu akupigania katika hali zote, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Shalom. VMM akipenda Victor Mandala. Hakika Bwana anaenda kuwalipa. Nyamaza tu, tulia tu, uone ushindi wa Bwana. Amen.
Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.